Kwa mara ya kwanza dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz ameelezea ukaribu ama uhusiano uliopo kati yake yeye pamoja na Coy Mzungu. Unafahamu hiyo imekuwa ni main topic ambayo inajadiliwa kweli huko mtandaoni, kwa sababu tumemwona Coy Mzungu yupo karibu sana na hii familia na sasa hivi yupo ni kama mwanafamilia, kwa sababu juzi tu kwenye birthday ya mtoto wa Esma aliplay as a baba, yule mtoto akamtoa out na mambo kadha wa kadha amekuwa akiyafanya, hata zile reaction ambazo akiwa yeye pamoja na Esma Platnumz. Kuna siku Esma aliposti alikuwa amelala kifuani mwa Coy, japokuwa hakutuambia ama hakutuonyesha sura, lakini tulijua kabisa kutokana na caption aliyoiandika kupitia Insta story yake. Haikutosha hapo, kuna video nyingine ambayo tuliiona inazunguka huko mtandaoni ikimuonyesha Esma Platnumz na Coy wakiwa wamekaa kabisa pozi la mahaba pale sebleni kwao, na Coy akiwa anamnywesha juisi Esma, na alikuwa akiimba ule wimbo wa Mtasubiri wake Diamond pamoja na Zuchu. Sasa watu wakawa wanajiuliza, hawa watu kweli ni marafiki tu ama kuna kitu ambacho kinaendelea? Lakini majibu ya wengi sana walikuwa wamezungumza kwa habari ya kwamba Coy pamoja na Esma Platnumz kwa sasa wapo kwenye mahusiano, japokuwa wenyewe wanaitana friends best friend. Yani Esma Platnumz anamuita Coy best friend. Sasa ni kitu gani ambacho amekizungumza? Ni kupitia kwenye Insta story yake Esma siku ya leo ameruhusu maswali kutoka kwa mashabiki zake. Kwa hiyo amezungumza kwa njia ya maswali na majibu, na Esma amekuwa akijibu. Hatujui kama alivyovijibu ndivyo sahihi ama ndo hivyo, kwa sababu sometimes kuna vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe hautaki yani watu waendelee tu kuhisi, lakini ukweli unabaki kwako wewe mwenyewe muhusika. Sasa alichokifanya Esma aliandika tu ask me a question, yani ask me a question, naye amekuwa akiyajibu. Kuna wengine wamemuuliza kuhusiana na Zuchu kwamba Diamond alishawahi kumtambulisha kwamba Zuchu ndiye wifi yake. Kwa hiyo pia ametujibu hapa. Sasa kuna huyu ambaye alimuuliza Esma, unatumia rosheni gani? Esma akamjibu akamwambia mafuta ya nazi. Huyu akamwambia unaongea na Zuchu vizuri? Akamuuliza unaongea na Zuchu vizuri? Esma akasema sana tu. Mwingine akamwambia nakupenda sisa, nakupenda sister. Esma akamjibu akamwambia na mimi pia kadada. Kuna huyu mwingine akamuuliza unajichubua? Esma akajibu akasema aku sio pigo zangu. Mwingine akamwambia mi sina swali ila nakupenda sana, msalimie Chibonge T, yani kwamba msalimie mtoto wake Taraji. Akaandika kazi pata. Huyu hapa akamuuliza una watoto wangapi? Esma akamwambia wawili, ila nafikiria kupata mtoto mwingine inshallah. Kwa hiyo hapa pia Esma ametuweka wazi kwamba anatarajia kupata mtoto mwingine, anafikiria, sio anatarajia. Ungesema anatarajia basi ingekuwa watu sasa tunaweka mawazo kwamba ni mjamzito kwa sasa, lakini anatuambia kwamba anafikiria kupata mtoto mwingine. Je, na nani? Na huyo Coy ama na nani hatujui, ila anafikiria kuongeza mtoto mwingine watatu. Na Taraji ametimiza juzi miaka mingapi? 7. Huyu alimuuliza siri ya ujasiri wako ni nini? Maana unajiamini sana, siwezi kuingia Insta bila kukufuatilia. Akamjibu akamwambia kujiamini kama naweza, kutokata tamaa, sikubali mtu anivunje moyo, kuwa na upeo wa mbali zaidi. Yani huyu alimwambia siri ya ujasiri wake ni nini? Anamwambia kwamba anajiamini kama anaweza kufanya chochote kile, lakini si mtu wa kukata tamaa na hakubali mtu yoyote amvunje moyo, lakini pia ana upeo wa mbali zaidi, anafikiria mambo makubwa zaidi. Hiyo ndo siri ya ujasiri wa Esma. Huyu akamwambia mbona napenda sana maisha yako, sasa itakuwaje? Esma akamwambia jitume, utafika unapotaka kufika. Mwingine akamwambia punguza shobo kwa Simba Queen darling, katulia, mbona ana shobo, ache kihenyehenye dada. Esma akamwambia sawa dada, nimekoma. Huyu hapa akamwambia I love you unavyopambana, Mungu akutie nguvu. Esma akamjibu akamwambia inshallah nashukuru. Hapa sasa ndo akaja akamuuliza mdogo wako Nasibu amekutambulisha kuwa Zuchu ni wifi yako? Yani mdogo wake yule Diamond Platnumz amemtambulisha yeye kama dada kwamba wifi ni Zuchu ni wifi yake. Esma akajibu akasema hapana, wewe kakutambulisha kwani? Akamwambia hapana, yani wewe Zuchu amekutambulisha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni jibu ambalo na hii familia inakuwaga na majibu konki kweli kweli. Ile jibu linaweza likaashiria kwamba huenda Amejibu tu bora liende, kwa sababu hapa ni ametuambia kwamba yeye hajatambulisha, yani tuseme hajatambulishwa ama hajatambulia, Diamond hajamtambulisha kwamba Zuchu ni wifi yake, wala hajatambulisha kwamba Diamond kwamba anamdate Zuchu, ndo ametuambia hivyo, na maana ile familia hawajui. Kwa hiyo amemjibu kwamba hapana, wewe kakutambulisha kwani? Hapa sasa ndipo maswali ya Koi yalipoanza. Huyu akamwambia mpenzi wako Koi mzungu? Akajibu best friend, yani kwamba ni best friend wake tu Koi mzungu, wala sio mpenzi wake. Huyu mwingine akasema nampenda Taraji jamani, I wish nimuone. Mwingine akamwambia tunakupenda sana huku Kenya. Huyu anasema ikitokea mtu anataka kukuoa utakubali? Esma akasema hapana, siko tayari kwa sasa. Kwa hiyo Esma Platnumz hayuko tayari kuolewa kwa sasa hivi. Huyu alimuuliza akasema kwa nini mnamchagulia mwanamke wa kuoa Diamond? Yani kwamba ni familia unajua inatafsiriwa kwa kumchagulia wanawake Diamond. Kwa hiyo huyu ameuliza kwa nini mnamchagulia mwanamke Diamond? Esma akajibu akasema kwani tunalala naye wewe mwanamke mpaka tumchagulie? Kwa hiyo jibu ni kwamba wao hawamchagulii mwanamke Diamond Platnumz. Huyu akauliza tena unamdate Koi mzungu? Unamdate Koi mzungu? Yeye akajibu akasema swali gumu. Yani Esma akajibu akasema ni swali gumu hilo la kuhusiana na Koi mzungu. Kumbuka kule kwengine alisema kwamba ni best friend wake. Huyu akamwambia mpenzi wako nani? Amuuliza mpenzi wako ni nani? Ye Esma akasema tu mimi. Yani ni kama ameshtuka, nauliza mimi ndio mbona unaniuliza? Okay. Kwa hiyo ukija huku sehemu nyingine pia kuna maswali kama huyu hapa alimuuliza, hivi kweli unatembea na Koi mzungu? Akajibu Esma akasema best friend huwa tunatembeaga naye mlimani kuangalia movie, dina tunatembea sehemu tofauti. Kwa hiyo anakuambia Koi ni rafiki yake kiasi cha kwamba ni yule rafiki ambaye wanatembea, wanatoka sehemu kadha wa kadha. Yaani kwamba wanaenda mlimani kucheki movie, wanaenda kupata dina, wanatembea sehemu tofauti tofauti na kadhalika. Lakini anakuambia ni rafiki yake, best friend yake. Kwa hiyo kama hauna rafiki wa kike, I mean wewe kama hauna rafiki wa kiume hilo ni lako, lakini hao wenzetu ni wazungu. Ana rafiki wa kike, ana rafiki wa kiume, yeye hana rafiki wa kike. Kwa hiyo huyo ndiye rafiki yake Koi mzungu kwa sasa. Mwingine akaendelea kumuuliza kwamba mpenzi wako Koi mzungu, akasema best friend. Huyo akasema Daisma mambo, mnatarajia kufunga lini ndoa we na Koi? Esma akacheka akasema ndoa tena jamani. Watu wakaendelea kuuliza ni kitu gani huwa unakipenda zaidi ukiachana na biashara yako? Esma akasema watoto wangu aisee. Kwa hiyo Esma anawapenda zaidi watoto wake pia. Huyu akasema ni kweli una mahusiano na Koi mzungu? Ameuliza kwamba ni kweli ana mahusiano na Koi mzungu. Akasema hili swali mbona kila mtu anauliza? Kwa kweli hata mimi nilivyoona kipengele hicho cha ask me question nikajua kabisa hapa maswali mengi yatakayoyapokea ni kuhusiana na Koi mzungu, na ni kweli mengi sana yamebezi huko mpaka yeye ameonekana ameonyesha kuchoka. Huyu hapa akamwambia who is your best friend? Yaani kwamba rafiki yako ni nani? Hapa sasa ndipo akamuita Koi akasema njoo nisaidie unijibie, wananiuliza sana. Kwa hizo ni baadhi tu ya maswali na majibu kutoka kwa Esma aliyojaribu kuwajibu mashabiki zake kuhusiana na ukaribu wake na Koi mzungu. Anakuambia ni rafiki yake tu ambao wanaenda wote dina, wanatoka naenda kucheki movie na kadhalika. Anatuambia pia anafikiria kupata mtoto mwingine. Anatuambia pia yeye hajawahi kutambulishwa na Diamond kwamba Zuchu ndiye wifi na kadhalika. Wewe unafikiri kwamba ni majibu ya kweli kutoka kwa Esma ama ameamua tu kutujibu bora liende ama bora liishe, lakini ukweli anaujua yeye mwenyewe. Je, ni kweli unavyomuona Koi pamoja na Esma ni just a friends, ni marafiki tu wa kawaida? Marafiki wanakuwaga vile wananyweshana juisi na wanaimba mtasubiri. Marafiki wanaliana vifuani. Ni swali ambalo ni kitu ambacho naona kabisa, yani kusoma hatujui, lakini picha tunaweza tukaona. Huyu ni Esma Platnumz akijaribu kuwajibu mashabiki zake. Achilia komenti yako, mtazamo wako ni upi? Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.